Mzee Kasisi, mzee Kasisi na watoto wako huko. Wewe mbuzi kama mbuzi wengine.
Mimi mbuzi, mama yangu, kama mbuzi utaona atakuwa kondoo hapa sasa. Kama mbuzi, nenda baba.
Dada ameniagiza nimlete Semeni.
Oh. Semeni, nenda ndani. Nenda ndani. Mmefanikisha sasa mlilolitaka. Mmetoa cha kwenu, nashukuru. Mmebakiza cha kwangu. Kamwambie dada yako mama Kibwana huyu, mwaka huu kama utakwisha, msipokula pumba mtakula majani. Wallahi. Haya, jeuri yenu imekwisha hii. Haya.
Huyu si mdogo wangu Emi? Mbona amenipita kama hanijui?
Bibi yako yupo nyumbani?
Yupo.
Amekuwa mvivu sana naye kutembea, mpaka akipata matatizo ndo anaanza kutembea sasa kwa watu. Bibi yako bwana.
Nimekuja kuchukua dawa ulioniambia nije nichukue.
Ah, Mwajuma, bado nataka kuwa mshindi. Ah. Mwalimu wako anaitwa nani?
Anaitwa Mwalimu Muumba.
Anaitwa Muumba. Muumba. Muumba huyu anakunywa pombe? Anywi. Ah, huyu ngoja nikakuchukulie. Sawa. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Kitu. Akawe mshindi siku yote. Mwalimu akisinzia tu, huyu kapata majibu yote. Hii inakwenda kukupa nguvu na inakuongezea ujasiri. Sawa? Hii ukiweka tu, mwalimu akisinzia, wewe unafaulu, majibu yote unapata pale. Sawa? Shika hii. Umekiona iko? Iko ni kitu kikubwa. Ukifika darasani, hata kama mwalimu yupo, unageuka matako unayaweka ndani ya darasa, alafu unaangalia nje, umesimama mlangoni, sawa? Unavunja katikati, unatupa huku kimoja, unatupa huku kimoja, yaani unakuwa umewatupa walimu wote, watasinzia, wewe unapata majibu. Yule uliokaa naye sasa ndio atakufanyia kazi, sawa? Kama mwaka jana vile vile.
Babu Kasisi, mimi nakuahidi nitafanya kama mwaka jana, nitawakomesha.
Haya. Aya, nenda kamsalimie bibi, sawa? Haya, mwambie babu anakusalimia. Haya, asante. Wewe. Ah. Wewe. We, toka. Wewe. Atakuwa hajaona huyo. Wala sasa bado hajakomaa, akiona ataanza kuogopa uchawi huyo. Mama yangu linaye ile limekuwa lina fujo sana hili. Talipiga bei siku mbili hizi hizi. Shenzi. Kunguru. Utakaa sana huko.
Mbona sielewi? Ina maana ulilopishana naye pale sio Emi mdogo wangu? Au ni hisia zangu au mawazo yangu? Hapana. Alafu Kibaya zaidi nimegeuka nyuma. Hapana, kuna jambo linaendelea.
Dada, mbona kama uko sawa?
Amna, niko sawa tu. Vipi, ulipeleka Semeni kwa babu yake?
Semeni nimempeleka. Lakini maneno aliyoongea mzee Kasisi kiukweli ameniogopesha.
Maneno gani tena?
Kwanza amesema tumeona jambo ambalo tulikuwa tumepanga kulifanya, tumefanikisha. Ndio maana tumemrudisha mtoto wake. Yaani kwa maelezo au maana yake kwamba anamaanisha sisi tumemtoa Semeni mimba. Na akaniambia kwamba huu mwaka tusipokula pumba basi tutakula majani. Kiukweli dada, hayo maneno yamenichanganya sana. Ndio maana toka nimetoka huko nikaja moja kwa moja hapa nije nikuletee huo ujumbe.
Ndio maneno aliyokuambia?
Ndiyo, toka nimetoka huko mimi nimekaa hapa na kusubiria wewe.
Muda wote uko hapa?
Mimi sijatoka kabisa. Vipi kwani? Kuna tatizo?
Amna mdogo wangu.
Nipeleke kwa mzee Kasisi eh?
Ah, kwa ule mzee hapo mbele pale. Ah, usijali mzee, tuondoke.
Unamjua vizuri? Haya.
Mbili tu mzee wangu.
Mbili.
Pablo.
Eh.
Wow.
2000.
Mara.
2000.
Hapana Pablo. Vijana wote wanayekuja kwangu hapa hawadai hela. Wewe umjui kasisi. Kwa kasisi wanadai hela.
Swala kuniambia mzee Kasisi, mzee Kasisi bongo. Sinitishe nao mavazi, nimekuja kutafuta hela hapa mzee wangu, sawa? Nigee changu mimi niondoke. Nishasema unigee 2000 maana mzee wangu unavyoona tumetoka mbali, tumetoka kule mpaka unavyoona na milima na mabonde. Tumevuka vuka hapa. Nusu tupate ajali mzee.
Anakupa.
Nigee hela yangu mzee, mimi sitaki kusikia mzee Kasisi, mzee Kasisi bongo.
Unataka hela kwa kasisi?
Mimi nimekuja kutafuta maisha. Ndio alionituma maisha mpaka hapa nafika unavyoniona wewe.
Boda boda. Hamna hata adabu na wakubwa. Hata kwenu hakuna wakubwa kama sisi.
Hawapo, lakini sasa usinitishe. Mimi nimekuja kutafuta maisha.
Unadai 2000.
Gela.
Ukatumie, sawa. Haya, tulia nikupe 2000 hiyo. Utajua kama mimi kasisi au nani.
Mzee Kasisi, mzee Kasisi na watoto wako huko. Wewe mbuzi kama mbuzi wengine.
Mimi mbuzi. Mama yangu. Kama mbuzi utaona atakuwa kondoo hapa sasa. Kama mbuzi. Nenda baba. Utaenda utazunguka. Unarudi hapa hapa kunguru we. Unacheza na kasisi. Ah, mgeni wangu jamani. Hawa watoto hao wamekosa adabu.
Ujugu.
Eh.
Unauza shilingi ngapi?
Mimi.
Naomba nifungie vitano hapo. Mdogo wangu nimekuungisha, naomba hata kimoja cha nyongeza uniongeze.
Hey, we mama we. Wewe unajua nini hiyo?
Sunga.
Hiyo sio sunga, nywele hizo.
Nywele?
Sasa unashangaa hiyo moja. Hebu fungua kwenye karatasi aliyokuwekea. Alafu nikupe tahadhari mamangu. Msipende kununua vitu vya barabarani, alafu hao watoto wanavyouzauza, mtakuja kula vitu vibaya. Wachawi wanataka wadumishe uchawi wao, wawaumize watu. Sijui umenielewa? Wewe mtoto wewe. Aliyekutuma kuuza biashara wewe nani?
Bin Sham.
Ah, chawi yule. Kwa hiyo anataka kukufundisha uchawi wewe. Sasa ukifika mwambie nimekutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Kama. Amesema wacha kuuzia watu nywele. Watu utawaua vijijini, utawaharibu maisha yao. Pumbavu nyinyi. Kwa nini msitengeneze mkada wenyewe? Natengenezea mnauzia watu nywele. Kweli binadamu huo? Bahati yako ni msichana mdogo sana, lakini ungekuwa mkubwa kama wewe mama ningekukata vibao mimi. Atoka. Mama alikuwa anaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea huko.
Ah, nenda.
Karibu Bwana Pablo.
Nimekuja mzee wangu.
Najua zawadi zangu sasa zimefika.
Ah, zaidi ya zawadi. Yaani nimekuja na zaidi ya zawadi.
Jamani, kwa raha zangu. Mungu anipe nini?
Ndio.
Bwana, sisi tupo. Kama unavyoona tena. Mavuno tumemaliza baba. Sasa tumetulia tu. Tunafanya ibada. Mungu bado anatupenda sana. Kwa kweli Mungu ananipenda. Maombi yangu kila ninachoomba ananisikia. Unajua ukimtegemea Mungu, Mungu naye anakupa.
Sasa mzee wangu, mzee Kasisi, ujio wangu huu bwana, kuna vijana wale ambao nilikuja kwako. Mtoto wa mdogo wangu anaitwa Kitufe na Joe mtoto wa mama mdogo. Unajua wale bwana walichukua mkopo benki. Basi hapo walipo nyumbani hawajaonekana. Basi kule maisha yani vurugu kabisa yani.
Pablo.
Bwana leta usumbufu.
Vipi baba?
Hapana, vijana tu. Kwa kweli wale walikuja niliwakaribisha vizuri, wakakaa hapa vizuri kwa raha zao. Nikawatengenezea mzigo safi.
Tena wameondoka wamenenepa.
Pablo.
Wewe sikuingizi ndani shamba hujamaliza. Unaona? Tuendelee vijana wangu. Sasa wameondoka wote safi na mzigo wao.
Sasa tuko tumeenda wapi babu?
Unataka kujua sasa. Wale wameshaondoka. Unajua vijana wakishapata hela wanakwenda kokote wanakotaka. Watakuwa wako nchi za nje wanakula raha.
Hela za kasisi.
Pablo.
Ngoja kidogo nakuja. Watanisumbua. Ai. Wewe.
Pablo.
Twende. Twende ndani. Twende. Aya.